Tarehe 8 April, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Walter Abate. Walter alizaliwa nchini Ufaransa karne ya 11. Alijaliwa na Mungu kipaji cha akili nyingi. Akafaulu sana katika masomo yake ya falsafa. Kwa vile alipenda kupata maarifa zaidi, aliondoka nyumbani akaenda nchi za mbali ili akafundishwe na walimu mahiri zaidi. Alipata shahada ya uzamili na akaanza kufundisha sarufi, elimu ya usemaji na falsafa kwa usahihi na ufasaha wa hali ya juu. Watu wengi walikuja kujifunza kwake kwa kuwa alikuwa mnyenyekevu. Alipoona amepata sifa kubwa kutoka kwa watu, aliogopa majivuno na kiburi visije vikampotosha. Akikumbuka mashauri ya Injili kuhusu kumfuasa Yesu alisulubiwa, akaamua kuachana na malimwengu, akaingia utawani apate utulivu na usalama wa maisha ya kitawa katika monasteri ya Wabenediktini. Mnamo mwaka 1069, Amori ndugu yake Walter alianzisha monasteri kwa ajili ya monaki wanaotaka kuishi maisha ya peke zaidi, lakini hawakuwa na abate. Waliposikia habari za Walter jinsi alivyokuwa na vipaji vingi, wakamchagua kuwa abate wao. Nyakati hizo kulikuwa na desturi ya mfalme kusimika mkuu mpya wa monasteri. Katika tukio la kumwapisha Walter kama abate wa monasteri, baada ya kuweka mikono yake chini, aliweka juu ya mikono ya mfalme akisema, "Napokea wadhifa wa kulitawala kanisa hili, sio kutoka kwako mfalme mtukufu, lakini kutoka kwa Mungu." Alitamka maneno haya kwa ushupavu mkubwa, watu wakidhani kuwa mfalme atakasirika. Kinyume chake, mfalme akapokea kiapo chake. Abate Walter aliongoza monasteri kwa hekima, akili na unyenyekevu mkubwa. Watu wote walimfahamu, walimpa heshima kubwa, hata ikamfanya aogope kuwa atajivuna. Mwaka 1072 aliondoka kwa siri na kukimbilia monasteri ya Cluny, Ufaransa, ambayo ilikuwa maarufu sana nyakati hizo. Watawa wake walimtafuta kule na kumrudisha tena katika monasteri yao. Walter alizoea mara kwa mara kwenda kwenye pango lililokuwa katika uwanja wa monasteri na kukaa huko peke yake kwa muda akisali na kutafakari. Alipopata wageni walimfuata huko. Kwa kuwa alipenda upweke, alitoroka tena kwenye pango na kwenda kujificha katika kibanda kimoja kilichokuwa kimetelekezwa kwenye kisiwa ndani ya mto. Hata hivyo walimfuata pia huko, ikambidi arudi tena katika monasteri yake. Mnamo mwaka 1075 alisafiri kwenda Roma kutembelea makaburi ya mitume. Alipokuwa huko, alikwenda kumwona Papa na kumwomba amkubalie kujiuzulu uongozi wa monasteri yake. Baba Mtakatifu alimkatalia ombi lake, akarudi kwenye monasteri yake na kuiongoza mpaka kufa kwake. Alifariki dunia tarehe 8 mwezi Aprili mwaka 1099. Tunajifunza ya kwamba tukijinyenyekesha kwa Mungu na kujiona si kitu mbele yake, Mungu anatuinua. E Mtakatifu Walter Abate, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.